Tunataka kufahamu kwamba ratiba yako ya kampeni kwa siku ya leo ilikuwa inazungumzaje kwa ujumla?
Ratiba yangu ya kampeni ni wilaya mbili. Kuna wilaya ya Mvomero na wilaya ya Kilosa. Na sisi kama wagombea urais tunapokuwa katika hizi wilaya tunakuwa tunaweza kufanya mikutano katika maeneo mbalimbali. Viongozi wetu waweze kutoa taarifa kwenye jeshi la polisi, lakini pia katika jeshi, katika mimi na mlinzi wa polisi ambaye tunakwenda naye, tunamfahamisha wapi ambako tunaenda kufanya mikutano, na yeye anawajulisha watu wake wa polisi. Sasa nastaajabu, tumefanya mkutano mzuri tu, lakini matatizo yameanza tokea Mvomero. Mvomero tumetaka kuzuiliwa, kwa bahati tukaweza askari polisi tulionaye akazungumza na maafisa wa juu tukaweza kutatua. Sasa hapa tumekuja Kimamba, tumefanya mkutano hapa, tunazuiwa, tunaambiwa sasa turudi Kimamba na tuna mkutano Kilosa. Ni wazi pana kuzuiwa kufanya shughuli za kisiasa katika wilaya hii ya Kilosa, na hata mgombea wetu bunge ambaye alizuiwa amewekewa pingamizi na akaondolewa na tume ya kumrudisha. Tayari ameshabambikiziwa kesi ya kumtishia msimamizi wa uchaguzi. Kwa hiyo ni wazi kabisa hapa hakuna demokrasia. Na Rais Magufuli tulipokuwa tunazindua jengo la uchaguzi Dodoma, alisema jamani, vyombo vya dola, hebu wakati huu wa kampeni muache nafasi vyama viweze kufanya kampeni bila matatizo, msiwabugudhi bugudhi, muweze kurahisisha ufanyaji wao wa kampeni. Lakini hapa Kilosa polisi wameamua kwa kweli kutuzuia, kutubugudhi, ratiba yetu iweze ratiba yetu tuweze kutoitekeleza. Kwa hiyo nasikitishwa sana na hili. Tutawaeleza tume hali ilivyo na tutaeleza viongozi IGP hali ilivyo, kwa sababu hivi sasa tumeshazuiwa, ratiba yetu ya Kilosa mjini imeshaharibika.
Na ni hatua gani sasa mnazichukua Profesa, kwa sababu tayari tunajua ratiba yako huenda ikawa inaharibika pia hapa. Nini mnatarajia kukichukua sasa?
Sasa sisi hatua tunazozichukua ni kuweza kuijulisha tume kwamba kwa kweli ratiba yetu inabugudhiwa, inaharibiwa, na kwamba waweze kuwaelimisha jeshi la polisi waweze kutenda haki.
2010 na 2010 ya kipindi ambacho umeshiriki Profesa kampeni hizi za kuwania urais na sasa hivi 2020, kuna tofauti zozote ambazo unazoziona?
Kwa sasa kwa kweli nilivyoanza nimeanza vizuri. Tatizo limekuja katika maeneo haya ya Morogoro. Mvomero na Kilosa hapa ndiyo imekuwa tatizo, lakini katika maeneo mengine yote tumeanza Mtwara, tukaja nani maeneo ya Pwani, tukaja maeneo ya nani ya Rufiji, Bagamoyo, Kibaha, kote huko tumekwenda vizuri, ila Morogoro ndio imekuwa tatizo. Ni tatizo kwa sababu tume alau ingeweza kutoa mfano. Pamekuwa na pingamizi za kijinga nyingi sana ambazo zimepitishwa, watu wameenguliwa. Sasa watu waliofanya mambo hayo ni wazi hawawezi kusimamia uchaguzi. Basi tume ingeweza kuonyesha makali yake na kuwaondoa hawa wasimamizi. Sasa unakuta kama vile Mvomero tunaambiwa wagombea wote wa vyama vya upinzani wameenguliwa, ama hapa mgombea amepita bila kupingwa. Haiwezekani 2020 mgombea akapita bila kupingwa, watu wamejitokeza, wamewekewa figisu. Hilo halifai, haliwezekani. Lazima tume ionyeshe kwamba kweli inajaribu kufanya uchaguzi ulio huru.